Ni saa ya kufungua masikio yako ya rohoni na kufungua moyo wako tumsikilize. Yeye ni mfalme, na kama ni mfalme anaongoza, lakini pia anahukumu, lakini pia anatoa sheria, lakini pia anatoa haki. Hayo yote anayafanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, divine wisdom. Hebu sema divine. Hata kama huwezi kusema, wewe sema tu hivyo divine. Divine wisdom. Sema wisdom. Neno divine ni Mungu. Neno divine ni Mungu. Na neno wisdom ni hekima. Kwa hiyo tunaweza kusema hekima ya Mungu. Hebu sema hekima ya Mungu. Sema tena hekima ya Mungu. Leo nataka ufungue akili yako kidogo, ili kwamba Mungu adownload vitu kadha wa kadha na kuviweka ndani ya nafsi yako viweze kuwa msaada katika maisha yako ya kila siku. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Kila mwenye Biblia ninaomba ufungue Biblia yako kwa waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Na tutakwenda kusoma wote kwa pamoja. Kila mwenye Biblia yake, hata kama huna basi angalizia kwa jirani yako, lakini jitahidi kuwa na Biblia ya kwako, kwa sababu hayo ndiyo yanayowapasa wanyofu wa moyo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, tusome 2 3.
Ili sasa kwa njia
Hapana, hiyo sio sauti ambayo naitegemea kutoka kwako. Hiyo sauti hapana. Nataka nisikie sauti ambayo imeshiba, sauti ya mtu ambaye anaonyesha ana uhai, sauti ambayo inaonyesha huyu mtu ametoka muda mchache tu kumwabudu Mungu na hayupo mtupu wala hayupo mkavu, bali amejazwa na vitu vya rohoni hapo alipo. Tusome 2 3.
Ili sasa kwa njia ya kanisa,
Turudie tena 2 3.
ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka.
Ehe. Ehe. Turudie tena 2 3.
Ili sasa kwa njia ya kanisa,
Kuna watu naona hawasomi. Sasa sijajua una agenda gani na una mpango gani wakati hausomi. Sijajua una agenda gani, au wewe ni maalum sana au unakuwaje? Ninapokuambia usome na maana sio kwamba nimejitungia, hapana. Ina maana kwa nini nakwambia usome. Hata kama unaumwa na meno, wewe soma tu, yataponea humo humo wakati unasoma. Mtu mmoja aseme amen. Usipokuwa mnyenyekevu na mtii kwa Mungu, utapoteza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Na hicho ndicho ambacho kinatuponza sana sisi, hususani wale watu ambao wanajifanya wale wa kiroho sana. Hakuna mtu wa kiroho zaidi ya Yesu. Hapa wa kiroho ni Yesu tu peke yake. Sisi wengine wote tunajifunza na tunachechemea kuiga na kwenda kule ambako Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena kusoma 2 3.
ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ehe. Ehe. Vizuri sana. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa. Hebu sema njia ya kanisa.
Njia ya kanisa.
Neno kanisa lipigie mstari kama Biblia hiyo hujazima. Hilo neno kanisa lipigie mstari. Anasema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Neno ijulikane, hebu lipigie mstari tena nalo, ijulikane. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane.
na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hebu sema hekima ya Mungu
Hekima ya Mungu
iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Hebu sema amen.
Amen.
Nirudie tena kusoma hilo andiko. Hili ndio andiko letu la msingi. Sitakuwa na muda mrefu sana wa kuzungumza kile ambacho Mungu anataka tukisikie asubuhi ya leo na siku ya leo. Nirudie tena kusoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 10. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ninaomba unisikilize kwa makini sana hapo. Kumbuka somo langu ni divine wisdom au hekima ya Mungu. Hebu sema hekima ya Mungu. Sasa Biblia inasema kwa njia ya kanisa. Pointi yangu hapa ninakuja kwa kanisa. Hebu sema kanisa. Kanisa sio jengo. Narudia tena, kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu mmoja mmoja aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wangapi wameokoka ndani ya hii nyumba? Umeokoka? Wangapi mmeokoka? Nyosha mkono kabisa juu. Umeokoka. Vizuri. Kwa maana ya kwamba wewe kama umeokoka, wewe ndio kanisa. Kanisa sio hapa tulipo kwenye hili jengo. Wewe ndio kanisa. Hili jengo ni mahala tu pametuwekea kivuli au ni eneo ambalo tumekusanyika. Lakini wewe na mimi tuliookoka ni kanisa. Na ndiyo maana Yesu Kristo kati ya mengi yaliyosababisha ashtakiwe kwa Pilato na kwa makasisi au watu wa sheria ni kusema atalivunja hekalu. Atalivunja hekalu na atalijenga kwa siku 3. Tafasiri iliyoingia kwa Masadukayo na Mafarisayo, walikuwa wanaliangalia hekalu ambalo limejengwa na Sulemani, ambalo lilichukua takriban muda mrefu sana mpaka kuja kukamilika. Halafu anatokea mtu mmoja anasema atalibomoa hilo hekalu, alafu ndani ya siku 3 atalijenga, litakamilika na shughuli za ibada zitaendelea na taratibu zingine zitaendelea. Hicho ni kitu kimojawapo alichokimpelekea Yesu akashtakiwa na akauawa kwa sababu tu ya kusema neno hili. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha nini? Yesu hakuwa anamaanisha hekalu lililojengwa na Sulemani au ukumbi wa Sulemani. Alikuwa anaongelea kwa habari ya mwili wake. Alikuwa anaongelea kwa habari ya mwili wake, kwamba mwili wake ndio hekalu. Alikuwa anaelezea kwamba atakamatwa, atapigwa mijeledi, alafu ataangikwa mtini, alafu ataharibika, alafu siku ya tatu atafufuka. Ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Mtume Paulo ameongelea mara nyingi sana kwa habari ya miili yetu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa basi, turudi kwenye pointi yetu. Anasema kwa njia ya kanisa. Kwa maana nyingine au kwa lugha nyepesi ni kwamba kazi ya kanisa kubwa kuliko zote, kazi ya kanisa sio kutoa mapepo. Unanielewa mpaka hapo eh? Kazi ya kanisa sio kutoa mapepo. Kanisa limepewa kazi moja tu, limepewa kazi ya kuitambulisha hekima ya Mungu, kuitambulisha hekima ya Mungu, kuifunua hekima ya Mungu, kuwajulisha wengine hekima ya Mungu. Na ni watu gani hao wanapaswa kuijua? Anasema falme na wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kama wenye mamlaka hawajaijua hekima ya Mungu, kama falme hazijaijua hekima ya Mungu, ina maana ni tatizo la kanisa. Maana yake ni tatizo la mimi na wewe tunaomcha Bwana, tuliookolewa. Sasa hii hekima ya Mungu ni nini? Tutakuja kuangalia baadaye. Lakini kanisa kazi yake mama ni kuhakikisha linaitambulisha hekima ya Mungu ipitayo fahamu zote ya namna nyingi, ijulikane na wafalme na watawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4. Ukiangalia sura ya 3 unamuona Petro na Yohana wanakwea hekaluni saa ya kusali saa 9. Wanakutana na kiwete mmoja aliye katika mlango uitwao Mzuri akiomba sadaka. Huyu kiwete alikuwa anahitaji apate sadaka, fedha mikononi mwa kina Petro na Yohana. Lakini bahati mbaya Petro wala Yohana hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na fedha, ila walikuwa wana kitu wamebeba. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa ulimwengu, na huo mtazamo wa ulimwengu umeingizwa ndani ya watu wa kanisa. Wanapoenda kanisani, wanapoenda kwenye nyumba za ibada, wanapoenda kwa watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu, wanategemea kwamba watapewa miamala ya Tigo Pesa, watapewa miamala ya Vodacom, watapewa miamala ya benki. Maana yake watajaziwa fedha kwenye akaunti zao. Huo ndio mtazamo ambao tunao tunapoenda mbele za Mungu. Huo ndio mtazamo ambao tumewekewa au tumejengewa na tunakwenda nao mbele za Mungu. Na kwa sababu tuna huo mtazamo, tumeshindwa kupata tulichotakiwa kupata kwa sababu ya mtazamo huu. Na ndio maana leo hii utaona Wakristo walio wengi au waumini walio wengi wana uwezo wa kumiminika mahala kwa sababu walisikia njoo upate nyumba, njoo upate gari, njoo upate scholarship, njoo upate hiki na hiki na hiki na kile. Lakini nataka nikuonyeshe mtazamo ambao Petro na Yohana waliokuwa nao, na wakageuza mtazamo wa aliyokuwa nayo yule kiwete, kwamba mtazamo wake ni kwamba jamani saidieni, jamani nipeni pesa, jamani saidieni hapa, hamna dhahabu kidogo, hamna pesa kidogo, ingalau niendeshe maisha yangu.
Wamesahau mambo ya msingi na mambo ya muhimu. Kwa hiyo Petro na Yohana wanamwambia yule kiwete, fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Maandiko yanasema alipoambiwa hilo neno kiwete aliwashangaa. Amen. Naomba mnipe pesa, mnaniambia ubarikiwe kwa jina la Bwana. Mimi sihitaji kubarikiwa kwa jina la Bwana, nahitaji pesa. Mimi sihitaji mniambie kwamba Bwana Yesu atukuzwe, mimi nahitaji pesa. Pesa ndizo nazozihitaji. Hata ulimwengu unatafuta pesa, pesa zipo. Bwana Yesu asifiwe. Duniani leo ukienda utapata pesa, lakini kuna kitu dunia haiwezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema alipokuwa na zubazubaa, Petro akamnyanyua juu. Nikajifunza jambo moja hapo. Kumbe kuna wakati mwingine ili kumsaidia mtu lazima umnyanyue, lazima umlazimishe, lazima umkomandi. Sasa ukitumia lugha ya kukomandi, kuna watu watakwambia hivi, ameshaanza na komandi, ana komandi, yani mimi nashangaa kabisa ana komandi kabisa, eti kabisa, eti kifika tu saa 6 eti mlango unafungwa, ana komandi eti, ana komandi eti. Mimi nashangaa kabisa, yani mchungaji mara simuelewi kabisa, eti anasema kabisa eti nikija kanisani kama nina dharura, basi kama kuna dharura ambayo itanifanya niondoke katika kabla ya ibada, basi nisiende kanisani. Hataki twende kanisani kwake. Sio sitaki. Najaribu kukubadilishia mtazamo wa mazoea wa kwenda mbele za Mungu, ili kwamba ukutane na Mungu wako wewe, sio mimi.
Amen.
Kwa hiyo huyu akanyanyuliwa, sio rahisi. Maandiko yasema aliponyanyuliwa vifundo vya miguu yake vikaachia na akaanza kutembea. Haleluya! Lakini kama ingekuwa ni kubembelezana, asingetembea yule bwana. Na upako ulikuwepo, sio kwamba upako haukuwepo. Kuna wakati mwingine upako upo kuponya, lakini kuna mazoea yameweka gauge, yameweka bondage, yameweka kizuizi, hauwezi kupokea. Kwa nini? Kwa sababu uko blindness, watakiwa uondolewe upofu. Maana yake wewe ni lazima, ni yule mtu kipofu ambaye anataka kumuona Yesu, lakini upofu umemzuia asimuone Yesu. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima tuondoe upofu ili umuone Yesu, tuondoe ububu ili umsikie Yesu, tuondoe uwepe ili umfuate Yesu. Na wakati huo ni wakati sio mzuri, ni wakati unauma. Akatembea huyu Bwana, na alipotembea dunia au eneo lile na watu wa mahala pale wakataharuki, wakashangaa nini kimetokea. Uvumi ukaanza kuenea, uvumi ukaanza kuenea. Sasa ile sura ya 4 mstari wa 5, wakati uvumi umeenea sasa, nataka nikuonyeshe kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa ni nini? Na kanisa likipata hicho litaleta madhara gani kwenye jamii iliyopo? Litaleta nini kwenye taifa lililopo? Maandiko yanasema, nisome ule mstari wa 5, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 12. Baada ya kuwa muujiza umefanyika, taarifa zimezagaa, taarifa zimeenea. Maandiko yanasema kesho yake. Hebu sema kesho yake. Maana yake jana yake jambo limetokea, kesho yake kuna kitu kinatokea kingine. Kesho yake wakubwa na wazee, waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Hebu sema wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika wapi? Sema Yerusalemu. Wanakusanyika kwa ajili ya nini? Kuna muujiza mashuhuri umetendeka. Na muujiza huo mashuhuri uliotendeka, waliotenda sio makasisi, waliotenda sio kuhani mkuu, waliotenda ni watu fulani hivyo wameibuka, wana siku kama kama 20 hivi, wana siku kama 30 hivi, wana siku kadhaa ndio wametokeza kwenye huu mji, wameanza kuchafua na kuleta hali ya hewa tofauti kwenye huu mji. Maandiko yasema wakakaa, ule mstari wa 6, na Anasi kuhani mkuu anatajwa hapa na majina yao, na Anasi kuhani mkuu alikuwepo kwenye hicho kikao, na Kayafa pia alikuwepo kwenye hicho kikao, na Yohana alikuwepo kwenye hicho kikao pia, na Iskanda naye alikuwepo kwenye hicho kikao, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Kuhani mkuu alikuwa na jopo la watu nyuma yake, manake kuhani mkuu alikuwa na machawa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na watu wake kule nyuma, nao wakaja kwenye kikao, wanakuja kujadili, wanakuja kuulizana nini kimetokea mjini na nini ambaye imeletwa hii hali imekuwaje. Sikiliza mambo haya, sikiliza mambo haya. Ule mstari wa 7, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Hebu sema, kwa nguvu gani na kwa jina la nani
Kwa nguvu gani? Na kwa jina la nani?
ninyi mmefanya haya? Sema, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Wanawauliza wakina nani? Petro na Yohana. Wanawauliza, hebu tuelezee, hebu tuambie, tumewaita kwenye kikao hiki muhimu sana. Kuhani mkuu yupo na watu kadhaa, wajumbe wa kuhani mkuu wapo. Hebu tuelezeni, ni kwa jina, ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Unanielewa mpaka hapo? Kuna kitu kina search kwenye akili yako kwamba kumbe kuna nguvu somewhere na kuna jina somewhere, ukiwa nalo unaweza kusumbua watu mjini,
Amen.
unaweza kusumbua watu pale kazini, unaweza kuwafanya wachawi wasilale usiku, unaweza kuwafanya watu wakahangaika, wakakaa kikao hiki na kikao kile, wakahama hapa wakaenda pale, kwa sababu tu ya jina na kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Ule mstari wa 8, swali lao linajibiwa, lakini swali hili halijibiwi tu kwa kukurupuka. Maandiko yanasema ule mstari wa 8, ndipo Petro, hebu sema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
Ndipo Petro
Kwanza anaweka pozi kwanza, anawapa heshima yao. Mwambie mwenzako wape heshima yao.
wape heshima yao.
Wape heshima yao, ni wakubwa wale, ni wakuu wale, ni wakuu wale, usione kwamba si kitu, wape heshima yao. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hapo ndipo ujue hekima ya Mungu ni ajabu sana. Roho wa Mungu ana hekima isiyo ya kawaida. Na ndio maana ukimwona mtu anajibu vitu hovyo hovyo, unajua kabisa hapo hakuna Roho wa Bwana. Anaweza kuwa yuko correct, lakini hakuna mwongozo wa Roho wa Bwana, hakuna mwongozo wa Bwana hapo. Lakini Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu, maana yake anayezungumza saa hiyo sio Petro, anayezungumza saa hiyo ni Roho Mtakatifu, ndiyo anazungumza kupitia kinywa cha Petro. Anawaambia hivi, anawaambiaje? Enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama akiwa mzima mbele yenu leo. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa Na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo sisi kuokolewa kwao. Kitu gani anakifanya Petro hapa na mwenzake Yohana? Anaitambulisha hekima ya Mungu kwa wasio na hekima ya Mungu. Anaifunua siri ambayo siri hii ilikuwepo, lakini waliitupilia mbali, waliisukumilia mbali, wakaona haifai, wakaona si lolote, wakaona si kitu, lakini kile kile ambacho walikiona hakifai kimeleta maajabu, kimefanya jambo ambalo limeleta taharuki katika mji. Ndio wanawaambia sasa, yule ambaye ninyi na Waisraeli wote mlimsulubisha kwa jina lake, ndilo ambalo limemfanya mtu huyu aliyekuwa dhaifu mnayemuona mbele yenu hapa leo ametembea. Kwa maana hakuna jina walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Maana yake ni nini? Hekima ya Mungu imefunuliwa kwa hawa wazee. Yasiyokuwa yamejulikana yamejulikana kwa hawa wazee. Na hawa wazee waliposikia, ukiendelea kusoma kwa wakati wako utaona jinsi ambavyo walikaa wakaanza kupishana, mwingine akaenda kushoto, mwingine akaenda kulia. Mmoja akasimama akawaambia hivi, jamani sikilizeni, tusitende neno lolote juu ya hawa watu, tuwatishe tu alafu tuwaachie waende zao. Tusije tukawa tunashindana hekima ya Mungu, tusije tukawa tunashindana Mungu sisi bila kujua. Lakini vijana hawa watumishi wa Bwana wametoa, wamefunua kile ambacho kilikuwa hakijulikani. Tunaye Yesu,
Amen.
tunaye Roho Mtakatifu, lakini hatujajua kama ana uwezo wa kufanya wonders kwenye maisha yetu.
Amen.
Laiti kama tungekuwa tunajua kwamba Yesu ana uwezo kubadilisha maisha yetu, tusingehitaji chumvi, tusingehitaji mafuta, wala tusingehitaji maji, kwa sababu yeye anajitosheleza. Maana yake yeye tungemwangalia zaidi kuliko kuangalia vitu vinavyoshikika kwa mikono, vinavyoonekana kwa macho. Maandiko yasema vinavyoonekana ni vya muda tu, ila visivyoonekana ni vya milele. Maandiko yanasema usikitendee kazi chakula kinachoharibika. Sisi kama kanisa, sisi kama wateule wa Mungu, tunapoteza muda wetu mwingi sana kwenye kitu kinachoharibika. Tuko busy na vitu vinavyoharibika. Tunatoa muda wetu mwingi na vitu vinavyoharibika. Tunaunguza mafuta yetu mengi kwa vitu vinavyoharibika. Lakini anasema visivyoonekana ni vya milele, na visivyoonekana vina uwezo wa kuleta vinavyoonekana. Na ndio maana bora upate kisichoonekana ili kikuletee kinachoonekana. Lakini sisi tumeangalia kinachoonekana ili kituletee kisichoonekana. Hicho kitu hakiwezi kufanyika wala hakiwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaona hawa watu wanaifunua, wanaitambulisha kazi ya msalaba, wanatambulisha ule ukuu ambao Mungu aliuleta duniani. Lakini tunaona ile nguvu yenyewe kwanza imetenda kazi. Kwa ni juu yao kuanza kutoa maelezo, kufafanua kwa ulimwengu, kwa umma, kwa wafalme, kwa watawala, ili wajue kwamba si kingine chochote, lakini jina la Yesu ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo alikuwa nayo ndiyo imeleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kanisa, kazi ya kanisa, kazi ya kanisa ni moja tu, Kuitambulisha au kuifunua hekima ya Mungu ili ijulikane na falme, ijulikane na mamlaka. Sikiliza nikwambie jambo moja. Elimu yako, PhD yako, degree yako haiwezi ikamtisha mfalme wa giza aliyekaa kwenye kile kitengo cha ile nafasi ambayo unahitaji. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapo. Nirudie tena. Elimu yako ya masomo haiwezi ikamshinda Mungu wa biashara aliyepewa kafara na wanaomwabudu ili awape mali, na wewe umejichomeka katikati yao, eti huyo Mungu anayetawala hapo akupe wewe wateja. Hiyo sahau, hiyo sahau. Lakini kitu gani kinatufanya tushinde katikati ya ulimwengu mwovu? Kitu gani kilimfanya Danieli atawale katikati ya miungu ya Babeli? Kitu gani kilimfanya Danieli apate cheo kikubwa katikati ya miungu ya Babeli? Ni kitu gani? Hivi ushawahi kuwaza kwamba umeenda Kenya na wewe sio Mkenya, wewe ni Mtanzania, halafu Kenya wakawa wanachagua spika wa bunge la Kenya, halafu wewe ukapita ukapewa uspika wa bunge? Hiyo kitu inakuja kwenye maisha yako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Kwa nini hakiwezekani? Kwa sababu wewe sio wa taifa yao, wewe sio raia wa Kenya, wewe ni raia wa Tanzania. Na unapojaribu kuchukua au kufanya ukajiingiza, wanaona umekuja wewe kuwadhulumu. Umeacha ardhi ya kwenu, umeacha nchi ya kwenu, umeacha mahala pa kwenu, unakuja hapa kwetu ili upate. Ndicho ambacho Danieli, ni jambo ambalo haliwezekani Danieli awe kiongozi, awe waziri mkuu, awe makamu wa rais kwenye utawala wa Babeli. Na Mungu wa Babeli yupo, anatawala na yuko powerful. Ushawahi kujiuliza kitu gani kinachomfanya Yusufu awe waziri mkuu kwenye nchi ya Misri, hali ya kwamba walikuwepo mawaziri wakuu, walikuwepo watu katika ile nchi, lakini kitu gani kimemfanya huyu apate huo wadhifa halafu wengine wakose? Lakini sio Misri, huyu ni Mwebrania. Sio kujiuliza. Inawezekana hujawahi kujiuliza, na kwa sababu hujawahi kujiuliza ndio maana una hasho mpaka leo, hutoboi pale ulipo. Lakini umeokoka, unafunga na kuomba, unanena kwa lugha, unakesha, lakini kwa nini hutoboi? Sikiliza, Danieli cha kwanza alimtambulisha Mungu aliye naye. Ukiangalia utaona jambo la kwanza kabisa, Danieli na wenzake wakiwa wamesoma miaka mitatu kwenye chuo ambacho walikuwa wameingia kusoma ili watumike kwenye nyumba ya kifalme. Maandiko yanasema waliwekewa chakula na divai ya mfalme, lakini wakaomba wapewe mtama na maji. Wakala kwa miaka mitatu na wakaonekana bora kuliko wao. Jambo la kwanza, wakaanza kupata cha kujifunza kwamba hawa jamaa vipi? Mbona wananawiri tu? Sisi tumepambana, tumeweka hiki, tumeweka kile, tumefanya hivi, tumefanya hivi, angalau tupandishe dau, tupandishe credit za roho, lakini hazipandi. Hawa jamaa wamekula tu mtama na maji, baada ya siku tatu, baada ya miaka mitatu tayari wanatukiza meza mfalme, wanaonekana ni bora mara 10 kuliko sisi. Tayari ikaanza kuwatishia. Maandiko yanasema Nebukadneza akaota ndoto. Alipoota ndoto akaisahau, akaleta wenye hekima na wachawi wa Babeli ili kwamba aje wamwambie ndoto Mfalme akatangaza kuwaua wenye hekima wote na Wakaldayo wote. Ndipo Danieli aliposikia hiyo habari akaenda kwa mkuu wa matowashi akamwambia, ninaomba umwambie mfalme asiwe na hasira, nipeni siku tatu. Danieli alipopewa siku tatu akaenda akakutana na ndugu zake wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakakaa wakaomba. Maandiko sema walipoomba Mungu akamletea ndoto na akamletea tafasiri ya ile ndoto, na akatoka akaenda kwa mfalme. Maandiko sema alipoenda kwa mfalme akamwambia ndoto yake na akampa tafasiri ya ndoto. Maandiko sema ndipo Nebukadneza akamsujudia. Soma maandiko kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko sema akamsujudia Danieli na akaomba apewe dhahabu, apewe zawadi, na akapandishwa cheo, akaitwa yeye ni mkuu wa waganga na wachawi wa Babeli. Huyu anamcha Jehova. Lakini tunaona kuna hekima ambayo iko ndani yake, anaifunua, inamfanya anakata mawimbi, inamfanya anapasua, anakwenda anakotakiwa kwenda. Kuna mahala hutakwenda ndugu yangu, hautakwenda kama hutaamua kutanua mbavu ulizo nazo, kama hutaamua kufunua uwezo wa Mungu ulio ndani yako, utabaki vile vile, unaenda kwa lugha vile vile, umefunga vile vile, lakini kuna saa imeshafika, lazima tuitafute hekima ya Mungu na tuanze kuifunua, tuanze kuwajulisha wafalme, tuwajulishe wenye mamlaka ili watupishe twende. Kuna mahala kanisa naliona linaanza kutambaa, linaanza kuinuka juu, linaenda kwenda mahala ambapo limekusudiwa kwa jina la Yesu. Kanisa tangu mwanzo lilikuwa pale juu, lilikuwa top. Kanisa ndilo ambalo lilikuwa linaweka wafalme. Ilikuwa mfalme hatawazwi mpaka aitwe nabii. Na kwa kuona hayo unamuona mtu mmoja anaitwa Samueli. Samueli aliambiwa na Bwana aijaze pembe yake mafuta, akampake Sauli mafuta yawe mfalme wa Israeli. Tunamuona Sauli huyo Daudi, Samueli huyo huyo akaambiwa na Bwana aijaze pembe yake mafuta, ampake Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli. Tunaona mamlaka ya kimungu ndiyo inayoketisha, ndiyo inayoweka watawala. Leo hii haiko hivyo, ni mamlaka ya kuzimu ndiyo inaweka watawala, ni mamlaka ya kuzimu ndiyo inapanga mambo yakae. Na hilo jambo kanisa halishtuki wala halijui, kwani limesinzia. Ndio maana leo hii unaposema kanisa libadilishe dunia, kanisa haliwezi kuibadilisha dunia. Dunia ndio inaibadilisha kanisa. Yaani dunia ndio inabadilisha kanisa. Kanisa liko hoi taabani, linatapatapa, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ameanza sasa kutokeza, anataka kuanza kuchipua, kwa sababu mbegu huwa haioti mpaka imepandwa kwenye udongo, mpaka imezikwa kwenye udongo. Na ndiyo maana kipindi hicho chote cha kanisa linasafa, linaenda kwa hali ya kuchechemea, linaenda kwenye hali ile. Na kwambia hivi, ilikuwa ni kipindi ambacho mbegu imepandwa chini, na hiki ni kipindi ambacho sasa kuna mvua imeanza kunyesha, ile mbegu inaanza kutokeza, ile mbegu inaanza kuchipua, inatoka kwenye udongo. Nasema ni saa ya Wakristo, ni saa ya watu wanamcha Bwana, ni saa ya watu wanampenda Bwana kusimama tena, kung'aa tena, kupiga hatamu tena, kufanya yale ambayo wamekusudia wafanye. Unaweza usinielewe leo, unaweza usinielewe sasa, lakini hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Ninachoongea hiki namaanisha, sibahatishi. Njoo niulize asubuhi, njoo niulize mchana, njoo niulize jioni, usiku, nitakwambia. Mbegu ilizikwa chini. Yesu alimuua, wakafikiri wamemaliza, na ilikuwa lazima auawe, na ilikuwa lazima azikwe, lakini walikuwa hawaamini katika kufufuka kwake, ingawa alisema kwamba baada ya siku tatu atafufuka. Watu hawakutilia maanani hayo, lakini saa ilipofika alifufuka. Na wale wote ambao walifikiri hatafufuka, na kuna watu walilazimika kabisa Kuweka ulinzi kwamba asifufuke. Kuna watu walikuwa wameapa, kuna watu walikuwa wamesema hakika kabisa maneno yake lazima yapotelee mbali, na hata ikafika wakati alipofufuka bado akapewa watu fedha, wakaambiwa hivi, semeni kwamba wanafunzi wake walikuja kumwiba usiku, lakini haiwezi kusaidia, haiwezi kusaidia. Sikiliza, alichokusudia Bwana kitafanyika tu.
Amen.
Ulie usilie, upende usipende, kitafanyika tu. Uruke juu, ulale chini, uiumbe kushoto, uiumbe kulia, kitafanyika tu. Usafiri, urudi, kitafanyika tu.
Amen.
Ucheke, unune, kitafanyika tu. Ukasirika, usikasirika, kitafanyika tu. Hakifanyiki kwa sababu umekasirika, hakifanyiki kwa sababu umefurahi. Chenyewe kinafanyika tu. Maana yake hakiegemi upande wowote. Chenyewe kinatimiza yale makusudi na saa iliyokusudiwa.
Amen.
Saa ikifika, imefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa linatakiwa kupata maarifa, knowledge, na lijue nini cha kufanya kwa wakati ambao upo. Ndio maana maandiko yanasema utukufu wa nyumba hii ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Hayo Mungu aliyashasema kupitia Roho wake Mtakatifu kwa kuwatumia manabii. Lakini tunaweza kuwa tukapuuza hayo tukaona kwamba haiwezekani. Inawezekana. Hata kama muda umepita hayajatokea kwenye kizazi chao wala kwenye kizazi chetu, lakini lazima yatimie, kwa sababu mpango wa Mungu uko pale pale, huwa haukwamishwi na hauzuiliwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kutambulisha hekima ya Mungu kwa wafalme. Maanake lazima wafalme, lazima falme za giza zijue. Na ndio maana utaona kwenye kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 6 na ule mstari wa 10, utaona Mungu anamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nitaweka neno langu kinywani mwako, na utawaambia wafalme, utawaambia wenye mamlaka yale ambayo nataka uambie. Mstari wa 10 anasema nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa, ili ubomoe, ili uharibu, ili uangamize, baadaye upate kujenga na kupanda. Mungu anamwambia Yeremia, manake ziko falme, manake yako mataifa ambayo yana uwezo wa kukuzuia kwa namna ya rohoni, ukashindwa kupenya, ukashindwa kwenda unakotakiwa kwenda. Na ndio maana lazima ujiulize kwenye maisha yako, nini kinachokuzuia usiinuke kibiashara? Nini kinachokuzuia usiende unakotakiwa kwenda wakati Yesu unao? Manake ziko falme, manake yako mamlaka, yako mamlaka yamezuia. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, ni juu ya mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hizi falme, hawa mamlaka hawawezi kukupisha wewe kwa sababu una PhD. Hawawezi kukupisha wewe kwa sababu umesoma mambo ya uchumi. Hawawezi kukupisha wewe kwa sababu zozote zile ambazo wewe unaziona zinafaa kwako. Kinachofanya upenye ni hekima ya Mungu ipitayo fahamu zote, ya namna nyingi ambayo Mungu aliileta kwetu. Ni kazi yangu mimi na wewe kuwajulisha. Ndiyo maana kwa njia ya kanisa, kanisa kazi yake moja ni kujulisha, ni kufunua, ni Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo Mungu anajipigania na kuna namna ambayo wanadamu huwa wanajipigania. Mungu anapojipigania ni tofauti na mfumo au utaratibu wa wanadamu wanapojipigania. Na niweze kujua Mungu anapojipigania ni tofauti. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Yehoshafat. Alikuwa ni mfalme wa Yuda. Taifa lake limeingiliwa na maadui. Hatua ya kwanza akimbilia kanisani. Leo hivi wangapi ambao biashara yake haienda vizuri anakimbilia kanisani? Wengi wanapitilia kwa waganga wa kienyeji, na ndio ulimwengu kwa hivi. Na hata sisi tuliookoka tuna rafiki zetu, tuna jamaa zetu, tuna ndugu zetu. Ukipatwa na jambo atakushauri nenda kamuone mzee fulani. Nawe bila aibu kabisa, bila haya kabisa, nawe unavutika, unasema eti namaanisha eti anaweza kunisaidia kabisa. Mimi unaonekana wa ajabu. Alafu wale wasema kumbe nimeokoka. Mimi nimeokoka na namba ni sana. Lakini jibu la kwanza umeuliza swali, jibu la kwanza limeonyesha unavutiwa kwenda kwa sangoma ili kwamba ufanikiwe. Lakini hilo la pili unaliongea ni kwa sababu unajibaraguza mbele ya yule ndugu yako au rafiki yako kwa sababu umeokoka, kwa sababu nakwambia tu wewe umeokoka, lakini wewe. Na ndio maisha yetu tunaishi. Na ndio hali zetu ziko hivi. Tumeshindwa kusimama. Tumeshindwa kuidhihirisha hekima ya Mungu. Na inawezekana hatunayo. Tunaishi hatunayo au hatuijui. Na ndio maana niko hapa mchana wa leo ni kufahamisha iko hekima ya Mungu, ukijiconnect nayo, ukajiungamanisha nayo, lazima ufanikiwe kwenye biashara, lazima ufanikiwe kazini kwenu, lazima kwenye familia ufanikiwe. Yasiyowezekana yatawezekana tu. Mimi sina pesa wala sina dhahabu, lakini kuna kitu nikikwambia kinaweza kusababisha maisha yako. Kina uwezo wa kuwa kwenye position ambayo elimu yako isingekuweka. Kuna watu wengi Mungu amewasaidia kwa ukweli na kwa uhakika, sio elimu zao zilizowasaidia, ni mkono wa Mungu. Lakini tunajitoa ufahamu sometime. Tunajiona kwamba tumekaa kwa sababu ya nguvu zetu, ya kuchakalika kwetu, kutafuta kwetu. Sikiliza, unapotafuta bila yeye hauwezi kupata. After all, either utafute nguvu nyingine uibie ya pembeni ili uweze ubusti. Na ndio maana maisha ya Wakristo yamejaa kubusti. Maana yake unaweka kitu ambacho hakipo ili uweze kwenda unakotakiwa kwenda. Muulize mwenzako una boost nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kanisa inatakiwa ijulishe hiyo hekima ya Mungu. Unapoifunua hekima ya Mungu, falme zinaanza kuinama, unapita. Mamlaka zinainama, unapita. Wafalme wanainama, unapita. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka imetangulia mbele yako. Umemtanguliza Mungu mbele yako. Ndio maana Danieli kila utawala ukija, Nebukadneza akampisha akapita, Dario akaja akapita, mtoto wa Nebukadneza akaja akapita. Maandiko yanasema akafika mpaka akawa makamu wa rais. Unajua nini kilichomfanikisha? Nini? Alijua namna ya kuintroduce hekima ya Mungu wake. Sasa shida iko hapa, hatujui hekima ya Mungu. Tunaweza kuwa tunaijua, lakini hatujui pia namna ya kuiwakilisha, namna ya kuifunua, kuidhihirisha ili waione. Sikiza nikupe mfano huu. Fungua kwenye kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali ile sura ya 31. Sikiliza hekima ya mama mmoja, mama wa mfalme Lemueli, mama wa mfalme. Huyu ni mama wa mfalme, alikuwa anatoa, anafunda wa mama, anafunda mabinti, anafunda, anawafunda mabinti, anawafunda wanawake.
Mama mfalme, mama wa mfalme yuko anafunda, anatoa kitchen party. Leo hii tunaita hivyo. Anatoa darasa ya kile ambacho ili huyu mwanamke afike kwenye ile high class, hali ya maisha ambayo yataleta manufaa kwenye maisha yake. Kati ya yote aliyoyasema, neno mojawapo ambao amelisema, ule mstari wa 23, Mithali 31 mstari wa 23. Sikiliza ambacho nakisema. Anasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wake hujulikana. Mume wake hujulikana. Mume wake hujulikana malangoni. Hebu sema hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Huyu mama wa mfalme anatoa hekima, anaelezea aina ya mwanamke aliyefundwa, aina ya mwanamke anayejua nafasi yake, namna ambavyo ana uwezo wa kumfanya hata mumewe akajulikana malangoni, aketipo na wazee wa nchi. Sasa kwa namna ya kiroho hilo neno linaongelea nini? Anachokiongelea hapa ni kwamba, unajua tunapoongelea kwa habari, kuna wanapo wamesoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo huwa hakisomi kile, mara nyingi huwa hatukisomi kabisa. Kinaongelea vitu vya ajabu mule ndani. Mule ndani utaona anasema sijui si kama barakoa, sijui. Kuna vitu anaviongelea, unajua mpaka ukisoma unajua kwanza unaweza kusoma kanisani kweli hivi watu wamekaa, ukaanza kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora kabisa, watu hawakuelewa kabisa. Watu sasa wanaangaliana chini, sema mbona mtumishi wa Bwana leo amepotea njia? Mbona anasoma kitabu ambacho hakiwe, lakini kile kitabu kile maana yake ni Yesu amekaa na mpenzi wake anaitwa kanisa, wanazungumza. Kuna mahala Yesu yeye analiambia kanisa na kuna mahala kanisa linamwambia linaongelea kwa habari ya mumewe ambaye anaitwa Yesu. Usikisome kile kitabu kwa mtazamo wa fikra zako za kibinadamu. Ukisoma hivyo itakuchanganya sana. Lakini kisome kama wewe umekaa, uwe mwanaume au mwanaume, wewe ni mpenzi wa mtu anaitwa Yesu. Pigie Yesu makofi. Sasa utaki? Utaachwa. Wajifanya mjanja eti, oh, mimi wana wajikombe kombe, utaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa tafasiri ya kiroho, maana yake Roho wa Mungu analiambia kanisa. Analiambiaje kanisa? Maana yake ndiye mwanamke. Analiambia kanisa kwamba kwa sababu kanisa lilivyo litasababisha mumewe ambaye ni Yesu Kristo ajulikane malangoni. Ni lango gani ambalo Yesu kwako umemtambulisha? Kuna watu waweze kumtambulisha Yesu kazini kwao kabisa kabisa, yaani kabisa kabisa, huwezi kumuona mtu amemtambulisha Yesu kazini kwake, kazini kwake. Lazima watu wajue, lazima watu wajue wewe umeokoka. Kuna watu hawawezi kumtambulisha Yesu wanapokutana na marafiki zao. Hayuko tayari kumtambulisha Yesu. Anawaza, unajua nikianza kuongelea hapa habari za Yesu, unajua hapa nikianza kuongelea habari za Yesu nitaonekana yes no, unajua hadhi yangu, unajua hawatanielewa, unajua nitanyang'anywa kazi, unajua nitapokonywa hiki, unajua hawatanielewa. Kuna mkuta mtu amekaa tu hajamjulisha, lakini mwanamke anaambiwa kabisa kwamba mumeo hujulikana malangoni. Anapoketi na wazee wa mji, anapoketi na wazee wa nchi, manake watawala, manake wale kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye kampuni yako, lazima watambue Mungu wako. Na ndio maana Danieli Mungu wake alitambulika kwenye lango la utawala wa Nebukadneza. Na Akamshuhudia Mungu wa Ibrahimu. Wewe unafikiri sio rahisi actually. Inaweza kukuletea dhahama kidogo. Lakini alikwambia vita hiyo sio yako. Kuna namna Mungu anapigana vita. Namna Mungu anavyopigana vita sivyo namna wanadamu wanavyopigana vita. Yehoshafati namna ambavyo alipigana vita baada ya kuwa maandiko yasema alienda kanisani, alienda nyumbani kwa Bwana, akafunga, akaomba, Mungu akaleta mstakaba, akaleta waraka, akasema sikilizeni vita hii namna ambavyo mtaenda kuishinda, tafuteni waimbaji wana wa Asafu waimbe hosana hosana, mbarikiwa aje kwa jina la Bwana. Unajiuliza, Mungu vipi, mbona analeta utani? Mimi namwambia kuna adui amezunguka, baadaye niambie nichukue vifaru, nichukue nani, nichukue hiki, afu ananiambia eti nitafute kwaya kanisani, kwaya moja eti wasimame eti waimbe Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema. Wakati maadui wanakuja, huyu Mungu wa namna gani huyu? Lakini kuna namna Mungu anavyopigana vita, na ndio maana vita yako wewe umeng'ang'ana, ujaribu kushindana kwa mfumo unaotaka wewe. Na ndio maana hata unapoenda kutafuta msaada kwa watumishi wa Bwana, unawaza msaada labda mtumishi wa Bwana lazima aweke mikono juu yako, lazima akupe maji ya kunywa, lazima akuweke mafuta. Lakini kumbe kuna namna tofauti ambayo Mungu anakuimaliza hiyo vita. Iko hekima ya Mungu ina uwezo wa kumaliza vita ulionayo. Tuondoke kwenye mapokeo na mazoea, tuingie kwenye reality, tuwe spiritually, tutembee katika ulimwengu wa roho. Unapotembea katika ulimwengu wa roho, na nikwambie vitu havitaendeshwa kwa namna ya maigizo. Kuna vitu vingi vinaendeshwa kwa namna ya maigizo, na ndio maana hatumuoni Mungu. Tunajaribu kuonyesha watu kwamba Mungu yupo wakati Mungu hayupo. Tunatamani kumuonyesha kwamba Mungu anaitumia, kumbe hajawahi kunitumia kwa chochote. Hebu muache Mungu adhihirike, hata kama hajakutumia leo, nakwambia anakuandaa kwa ajili ya kesho. Hata kama leo umekuwa vile, lakini uwe na uhakika Mungu anawaandaa watu kwa saa yao na majira yao. Using'ang'ane, using'ang'ane. Unajua lazima wanijue, lazima. Sikiliza, kama saa yako ya kujulikana haijafika, tulia. Saa yako ikifika, wa kujulikana utajulikana tu. Hakuna anayezuia saa ikifika. Mbegu ikitaka kuota, hakuna atakayezuia isiyote. Itaota saa ikifika. Nami nasema hivi, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi. Saa yako ya kufanikiwa ikifika, utafanikiwa. Wewe jua tu watakiwa ufanye nini. Hicho kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna Mungu anapigana vita. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo sasa kanisa linatakiwa lijulikane, linatakiwa lisimame katika nafasi yake. Kwa tunaona jinsi ambavyo hili kanisa linamfanya Yesu ajulikane kwenye malango. Lazima wakujue kwani umeokoka. Wakijua hujaokoka, wataendelea kukuita ukanywe mbege, wataendelea kukuita ukatambike. Lakini fika mahala wajue nimeokoka. Lazima umtambulishe Yesu kwenye huo mlango. Kila mmoja anao mlango wake ambao lazima umtambulishe Yesu kwenye huo mlango. Yesu anapotambulika kwenye huo mlango, maana yake anakuwa mtawala wa huo mlango. Haitakuwa kwa ajili yako tu, hata kwa wote wanaopita kwenye huo mlango, ndugu zako watamjua Bwana. Ndio maana Daudi, Danieli sio yeye peke yake, mpaka mfalme alimjua Bwana Mungu wake, hata wasaidizi wake walimjua Bwana Mungu wake. Nasema hata taifa zima lilimjua Bwana Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu alimtambulisha kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, nipige hatua kidogo hapa. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya kwanza.
Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, sitasoma hapo juu, lakini ukianzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 13, tunakutana Sulemani ambaye ametawazwa, amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Ameshapakwa mafuta, amekuwa mfalme wa Israeli. Lakini cha ajabu tunaona Mungu anamtokea katika ndoto, anamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nami nitakupa. Lazima ukae ujiulize, aombe nini wakati ufalme ashapewa tayari? Na hili ndilo swali wengi huwa tunajiuliza. Unawaza, mimi nishapata biashara, niombe nini tena? Sikiliza, kupata biashara sio kuuza biashara. Unaweza kupata biashara na ukabaki na biashara, lakini huna wateja katika biashara yako. Biashara yako inakusumbua, haikui, haiendelei, kwa sababu upako ulioutumia kupata mtaji sio upako utakaokusaidia wewe kuweza kupata wateja. Mungu anamwambia Suleiman, omba. Anamtokea kwenye ndoto, anamwambia omba lolote utakalo nitakupa. Lakini Suleiman ana ufalme tayari, ni mfalme wa Israeli. Ukiwa mfalme umekosa nini? Ni mfalme tayari. Anaambiwa aombe nini? Nini Mungu anatufikirisha hapa? Nini Mungu ambacho anatufikirisha hapa? Sikiliza. Kila hatua unaoipata lazima upate hekima, lazima ujue, lazima upate uwezo wa namna ya cooperate kwenye hiyo position.
Amen.
Hujanielewa? Acha nirudie tena. Kila umri ulioingia, kuna watu wanasherehekea birthday kila inapofika tarehe na mwezi ambao alizaliwa, alafu inaishia kwenye kusherehekea tu, alafu baadaye yanatokea mambo. Lakini je, ulishawahi kumuomba Mungu? Ni sawa, umeongezewa namba ya mwaka, lakini umemwomba Mungu kuishi namna ambavyo akupe hekima ya kuishi kwenye huo umri. Ni kweli umepata kazi, Mungu nakushukuru kwa sababu umepata kazi, lakini unajua kuna vita kwenye hiyo kazi. Ushakaa ukamwomba Mungu, okay, nimeshapata kazi, naomba Mungu unipe hekima, unipe akili, unipe namna ya kuweza kwenda kwenye hii kazi. Mabinti wengi wanajua kumwomba Mungu, naomba Mungu nipe mume, Mungu nipe mume. Mungu maana anakupa mume. Si wale wale ambao wanakuja tena kanisani kwa wachungaji wanambia mume, yani kwa kweli mimi hata nashinda kumuelewa yule mume kabisa, amebadilika. Amebadilikaje tena na wakati umempata kwa Bwana? Wataka kutuambia kwamba ulitudanganya kwamba hujaomba Mungu akakupa? Sio kweli. Mungu alikupa, lakini kuna hekima ya namna ya kuishi kwenye ndoa, hujaiomba hiyo. Ni wangapi leo wamemwomba Mungu, naomba unipe milioni 1, Mungu nipe milioni 1. Ushakaa ukamwomba Mungu baada ya kupa milioni 1, namna ambavyo una uwezo wa kuitumia hiyo milioni 1. Ndio maana inakuja imepotea. Ni mara ngapi umeomba Mungu ameleta zimepotea na hujafanya kitu cha msingi? Si tuko wengi tu. Ni mara ngapi Mungu amekupa fedha na amejibu maombi yako, na ambaye unatuambia Mungu hajawahi kujibu maombi yako, si ni uongo huo? Hakuna mtu ambaye hajawahi kujibiwa maombi. Lazima ujue hii milioni 1 ambayo Mungu amenipa, Mungu naomba unipe akili, nipe ufahamu, nipe hekima namna ambavyo natakiwa kuitumia hii milioni 1, hata kama itakuwa imeisha, lakini kuna kitu nitasema hiki ni alama ya milioni 1 ambayo Mungu alinipa. Na ndiyo maana Mungu anamwambia Sulemani, omba chochote utakacho. Mimi ningekuwa Sulemani ningemuuliza Mungu niombe nini tena? Na hali ya kwamba nimeshatawazwa na nafasi ile ya ufalme alikuwa anagombania na watu wengi. Adonija alikuwa anataka ile nafasi. Kuna mambo na zengo limefanyika pale, na ndio Daudi akaingilia kati, akamuita Sulemani akampaka mafuta. Lakini hapo katikati ilikuwa kuna namna inaendelea, Kumshukuru Mungu. Lakini tuangalie jinsi ambavyo Sulemani anaomba jambo la muhimu sana. Anamwambia Mungu, naomba unipe hekima nijue namna ya cooperate kwenye hii position. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie jambo moja. Mungu anapokuchagua, nimekuita ili unitumikie. Hiyo ni hatua moja. Lazima umuulize Mungu how. Ndio maana Mungu hasemi kila kitu. Inawezekana umechaguliwa na hujui, unaona nyota nyota tu, huwezi kujua anafanya nini. Lakini nikwambia, ukimwomba Mungu atakupa hekima namna lipi lianze na lipi liende, na ndivyo utakavyokuwa. Watu watakushangaa, watasema huyu ndiye tulikuwa tumemuona jana hawezi, leo anaweza. Kinachomfanya mtu aweze sio elimu aliyoipata chuo kikuu, wala aliyoipata Bible school, wala sio ujuzi aliyoupata mahala pengine popote. Tunaye Roho wa Mungu ambaye kila siku ni mpya, anaachilia fresh anointing kila inapoitwa leo. Mafuta ya jana sio ya leo, mafuta ya leo sio ya kesho. Kesho ni mpya, kesho ina mambo ya kwake. Lazima inapoamka asubuhi mwambie Bwana, nipe fresh anointing, nipake mafuta kwa upya tena, nilikuwa nimepakwa mafuta jana. Ndio maana utamwona Daudi alipakwa mafuta zaidi ya mara tatu. Inatufundisha nini hii? Inatufundisha tusiishi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikutana naye juzi, nikawa nazungumza naye vitu fulani hivi vya kisheria. Akaniuliza, Pastor, wewe ushawahi kusoma sheria? Nikamwambia sijawahi kusoma sheria. Akaniambia umeongea kitu ambacho sijawahi kuwaza kama ungewahi kuongea. Nikamwambia hata sijui. Mimi ninachojua tu kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu na mimi nawahudumia watu tofauti tofauti. Mimi sijasoma sheria, mimi sijasoma business class, sijasoma hayo, sijasoma utawala. Lakini ukija naweza kuzungumza na wewe utafikiri ni mtu ambaye nimesoma chuo cha utawala. Naweza kuzungumza na wewe utafikiri nimesoma chuo. Nakwambia hivi, hekima ya Mungu ni ya namna ya ajabu sana. Na ndio maana lazima uoperate chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Usitumie yale ambayo umepewa, ni sawa unayo, lakini achilia nguvu za Mungu zifanye kazi. Ndio maana usiwaze kwamba huwezi. Mimi sioni mtu ambaye hawezi. Hauwezi kwenye ufahamu wako, lakini kwa Mungu anakuona unaweza, kwa sababu hutumii knowledge yako, hutumii nguvu zako ya kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima uwe na kitu naomba. Ndio maana tunamuona Sulemani anamuomba, sijasoma hapo, lakini tutasoma kwa wakati kwa sababu muda hunitoshi. Lakini unamuona Sulemani anamuomba Mungu, nipe hekima. Mungu akamwambia nakupa hekima. Na umeomba, mimi fikiri ungeomba mali. Wangapi leo hii ukipata chance ya kukutana na Mungu, utaomba adui zako wang'oke meno? Na yule mama yule anayesumbua sana, yule Mungu naomba katika miguu. Utaomba, umepewa ombe kitu kimoja, unaomba vitu lundo. Kuna kimoja ukikiomba na meno ya kung'oka kwa yule mama jirani, atang'oka tu. Na ndio maana lazima utulie unapoenda mbele za Mungu. Tulia, usiwe na papara. Usipapalike Mungu anapokutolea, anapokutokea. Be cool, tulia. Ndio maana usiwe mwepesi kuongea hovyo. Kuna wengine wao wanaharibu. Kama kuna kitu ukielewa, nyamaza kimya, kipe muda, saa itafika. Mimi kama kuna vitu kwenye maisha yangu na viheshimu, ni muda na neno la Mungu. Muda ni hakimu. Nikiona nimeshindwa kwenye neno sielewi, natoa. Acha ni safi hata kama miaka 3, lakini ukweli utajulikana. Kwa sababu kila unachokiona kina shape. Kuna kitu nakiona leo hakija shape kwenye ile shape yake, lakini muda utaongea kitajishape, utagundua kabisa, kumbe ndio kulikuwa unaelekea huku. Ndio maana usishindane. Maandiko yanasema usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakudhuru kwa lolote. Hata kama madhara yako unayaona baadaye, wewe mpe muda. Si amejificha, mpe muda. Nena naye.
Tu, mwambie tena, mpe na chips na mayai na kuku, mwambie tafuna hapa mzee. Lakini yeye nimemkomesha, nimemweka hapa kwenye kiganja. I say, kama kuna kitu sahau kwenye maisha yako ni kumweka Roho Mtakatifu kwenye kiganja. Huwa akaagi kwanza, hatoshei kwenye kiganja chako. Akili yako inakuwaza nimeweka kwenye kiganja. Sikiliza, na ndio maana nataka kusema hivi, kama kuna mtu amekuweka kwenye kiganja chake, ni muda tu atakutupa yeye mwenyewe na hata amuka. Ni muda tu, ni muda tu, ni muda tu. Na ndio maana kuna sababu huyo hafurukuti nimemweka hapa. Wale wale baadaye wanalia, unamuuliza uliyemweka hapa yuko wapi? Anasema hata mimi sielewi, mimi hata sijui kinacho. Wewe umemweka hapa. Time ikishafika kiganja hakitoshi. Mtoto waweza kumbeba mkononi na mkono mmoja tu, akikuwa umbebe na mkono mmoja tena, inabidi muweke na mbeleko. Kuna saa ikifika mbeleko haifai, unamwambia tembea. Nilibaba hilo linaanza kutembea. Utashangaa we mama kabisa, eti mbaba kabisa kama mzee Peter hapa umembeba, yani umembeba mgongoni unatembea, nimembeba yani. Kwanza ulimwengu unakushangaa. Unambebaje mbaba kama huyu? Yaani kanuni tu za ulimwengu zenyewe tu, yani haziruhusu kabisa. Maana yake nini anaposema hivi? Kuna watu kwani wamekubeba sawa, ni kwa sababu ya uchanga wako, kwa sababu ya udogo wako, kwa sababu ya maarifa machache ulionayo, lakini nakwambia ongeza maarifa, ongeza maarifa, ongeza maarifa, ongeza maarifa. Kuna saa watasema haubebeki tena, watakushusha wenyewe kwa jina la Yesu. Nasema ni wakati umefika, lazima wakushushe. Lazima wakushushe. Kuna wakati ukifika wanakushusha chini, wanakuambia bwana tembea mwenyewe. La tu huyo hapo huwezi kumbeba, utambeba mara kidogo, baadaye wanaambia wasikiliza bwana mzee, tembea. Kwa nini? Umejifanya unambeba lakini una mahala wewe mwenyewe umeweka chini. Sasa jifanye mjanja sasa kukohoa. Ukienda usema na mama una TB ya nini? Mfupa sio wa mgongo kwa nini? Utakuwa umebeba kitu kizito, unakumbuka nimebeba lahati. Kwa inabidi lahati mwambie bwana tembea. Nasema hivi, wanakwenda kukuachia unatembea kwa jina la Yesu. Wanakwenda kukuachia unatembea kwa jina la Yesu. Hautabebeka tena kwa jina la Yesu. Nasema wanakuachia unatembea mwenyewe kwa jina la Yesu. Na ukianza kutembea mwenyewe, ishara zitaonekana, miujiza itaonekana, maajabu yataonekana. Nakwambia kuna watu watatokea mashariki na magharibi. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kuachilia vitu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima ni nini? Nimalizie hapa. Hekima ni nini? Unaweza kujiuliza kwa nini namalizia kutoa tafasiri ya hekima baada ya kuitoa mwanzo. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa ndani. Hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu na maarifa unaoambatana na roho, chanzo kisichojulikana. Yaani hiyo roho ni chanzo kisichojulikana. Nirudie tena, hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu na maarifa unaoambatana na roho, chanzo kisichojulikana nyuma yake, uletao matokeo yanayohitajika au yasiyokusudiwa. Kwa kufupisha, hekima ni uwezo unaoambatana na roho. Hiyo roho ni chanzo kisichojulikana.
Chanzo, hebu sema chanzo. Neno chanzo maana yake asili. Kila unachokiona kiwe kizuri au kibaya kina chanzo. Maana yake unapoona matokeo yoyote mazuri au mabaya kuna chanzo. Sasa hekima ni uwezo ulio ndani unaoambatana na roho. Inaweza kuwa roho, hicho chanzo cha hekima, hicho chanzo cha nguvu, hicho chanzo kinachosababisha mambo kinaweza kuwa namba moja, roho ya mwanadamu. Namba mbili, kinaweza kuwa hicho chanzo roho ya shetani. Namba tatu, inaweza kuwa roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana hekima huwa inaharibiwa. Na kwa taarifa yako, ziko imani za watu zimejengwa juu ya hekima za wanadamu. Kuna mtu ananielewa hapo? Nisikilize kwa makini, kwa sababu hiki kitakusaidia kuanza kureason mambo. Ni wapi ulipokwama? Achana yale mambo katika jina Yesu, toka, naponda, navunja, napiga teke, napiga na ng'oa. Unamng'oa nani? Wakati mwingine unayemng'oa ndio umejenga imani kwake. Do you understand me?
Yes.
Yaani inawezekana kabisa unayemponda, unayemng'oa macho, unayemharibu, umejenga. Yaani imani ulionayo wewe imejengwa kwenye msingi wake. Kuna mtu analewa ndani ya hii nyumba?
Amen.
Sina lugha ya kujaribu kukuelezea. Kama ingekuwa naweza ingalau nikafungua kichwa chako nikaanza kuondoa zile password ambazo umewekewa mule ndani. Unajua kuna watu wana password imekaa pale anasema hivi, mchungaji anaongelea nini? Mbona simuelewi? Huyu anaongelea nini mchungaji? Mbona mimi simuelewi sana? Sianze tu tuombe, kwani leo hakuna watu wa kupakwa mafuta. Sikiliza. Kama ukuwepo tarehe 2 imepita, hiyo achanayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wana password zimewekwa mule ndani. Anasema basi amalize tu mchungaji muda huu, mchungaji muda huu, mchungaji muda huu, mchungaji muda huu. Sikiliza, tulia kwanza. Tutengeneze mambo. Huo muda ambao unausema wewe ukipata hiki mimi nakwambia hivi, kuna mahala unateleza, tuna slide tu view. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu umembamiza. Kwa nini? Kwa sababu umeitoa imani yake kwenye msingi wake, alafu umeihamisha. Leo kuna namna Roho wa Bwana atakuhamisha imani za watu. Kuna mahala imani yako imejiconnect, kuna mahala imani yako imejiungamanisha, kuna mahala imani yako imegama. Leo nimetumwa, nimebeba nyundo ya neno la Bwana, naipiga ule msingi na ninazihamisha imani za watu kutoka kwa wanadamu kwenye hekima za wanadamu, naziingiza kwenye hekima ya Mungu kwa jina la Yesu. Sikiliza. Chanzo ninachozungumza ni roho. Hekima ni uwezo ulio ndani unaoambatana, unaogandamana, unaoshikamana na roho. Inaweza kuwa roho ya mwanadamu, inaweza kuwa roho ya shetani au ya dunia, inaweza kuwa roho ya Mungu. Kwa 100% ninapoiona dunia, imani za watu wengi 99%, ikiwezekana 0.9, zimejengwa kwenye hekima za wanadamu. Nisikilize. Leo hii ikitokea, ngoja nisogee hapa. Mjumbe wa shetani ameproduce muujiza wowote ule, wowote ule, wowote tu, muujiza wowote, wowote tu, muujiza wowote. Muujiza umetokea. Nini kinachotokea?
Leo hii muujiza utokee hapa, muujiza utokee hapa leo, muujiza utokee papa. Mimi nakwambia hata yule ambaye hujawahi kuwaza ana uwezo wa kupomoka akalia mbele za Mungu, atapomoka na atalia. Muulize unalia nini? Ameona muujiza, kuna kitu kimetendeka. Nisikilize, niongee kwa namna ya rohoni, afu niongee na watu wakubwa. Wale watoto hautanielewa. Kuna kipindi fulani, siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, kuna mtu mmoja hakuwa anatembea, alikuwa hatembei. Machoni petu hatembei, ila tukipa mgongo anatembea. Nisikize kwa makini, nataka kubomoa kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu siku moja maombi yakafanyika, akanyanyuka, akatembea. Machoni petu Bwana akatenda. Nyuma ya mgongo, wewe unajua mwenyewe, tulilala chini, tulitoa machozi, tulia sisi, tuliomba Mungu mkuu, umetenda makuu, mambo ya ajabu ya kutukuka, na kikapublish kwa nguvu zote. Imani yako ilijengwa wapi? Okay, hilo la kibinadamu. Ni miujiza mingapi shetani huwa anafanya? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13, ukisoma kuanzia mstari wa 11, anasema hivi: apewa uwezo wote wa ule mnyama hata kufanya ishara, kuagiza moto ushuke kutoka mbinguni uje juu ya nchi. Hivi unafikiri leo hii akatokea mtu akashusha moto, niseme tu ukweli, hutamwamini? Hautamwamini? Tuseme tu tusiwe wanafiki, unajua tusiwe nini? Wanafiki. Utamwamini wewe? Mimi nakwambia utamwamini, utamwambia bwana Pastor Adrian, sikiliza wewe, pambana mwenyewe. Kuna mahali naona miujiza sijawahi kuona. Wewe kaa, si una miujiza mchungaji Adrian? Wewe endelea kutokuwa na miujiza. Mimi acha niende kwa kweli huku, yani hapo kweli sitalaumiwa na mtu. Lazima utaenda. Mimi nakwambia dunia imesukwa. Mtume Paulo anasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 2. Naomba ufungue sura ya 2. Nataka kumalizia hapo. Sura ya 2. Fungua kwenye kitabu cha waraka wa kwanza. Alafu nikuache na homework. Mimi simo lakini. Nitakuacha na homework, wewe utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe kwa sababu mimi nimeangusha tembo. Sasa mwenye kisu kikali. Alafu tutakutana wiki ijayo. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2. Nisome ule mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Hebu sema kushawishi akili za watu.
Kushawishi akili za watu.
Maana yake yako maneno yenye hekima ya kushawishi nini?
Akili.
Ya kushawishi nini?
Akili za watu.
Ya kushawishi nini?
Akili za watu.
Muulize mwanako, akili yako ishawahi kushawishiwa? Sema ndio, hata kama hujui nani aliyekushawishi, lakini si ndio? Kitu gani kimekufanya uje hapa? Kuna kitu umeshawishiwa uje umsikize Pastor Adrian. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ila Mtume Paulo anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. It means, anasema hivi, kuna watu humu mjini, Mtume Paulo anawaambia hivi Wakorinto, kuna watu humu mjini neno lao na kuhubiri kwao ni kushawishi Akili za watu. Sasa kushawishi akili za watu maana yake nini? Ndio yale ambayo unakuta watu wana publish. Njoo, unajua wenyewe, sitaki niongee kule, msinigombanishe, lakini unajua mwenyewe kwa sababu wewe ndio mshirika. Anakushawishi. Yaani mtu akili ya mwanadamu haiwezi kwenda mpaka imeshawishiwa. Wangapi wameolewa hapo? Vizuri. Wangapi wameoa? Na mimi nimeoa, nimeshaoa. Mzee Dominic, mbona unaanza kucheka? Nataka nikuulize swali au ngoja nikuache wewe? Uwe tu mwazi. Si ndio? Bali muulize mama yangu hapa. Naamini atanijibu vizuri. Bwana Yesu asifiwe mama. Usiogope. Relax. Usiogope. Hivi hebu tuambie mama, mpaka umeolewa na huyu baba, nini kimekushawishi kwake? Ngoja nirudi huku. Nirudie tena kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Ndugu yangu, wa kaka, wa baba, wanaume wanapotaka kupata jimbo, yaani kuna jimbo somewhere, na yuko tayari hata kuwazima kiatu cha mtu, yuko tayari hata kuwazima perfume. Hajawahi kupaka perfume, lakini lazima ili mradi tu akujue wewe ni wa staili fulani. Akishagundua tu atakujia kwa namna unavyotaka wewe. Alafu ndugu yangu, mkienda mmeshafunga ndoa, mmetoka honeymoon, unaona ile real life. Real life. Yaani ile, yani maisha halisia, unasema Mungu wangu, Mungu wangu. Ndio huyu kaka alikuwa kanisani anacheza kabisa hivi hivi. Na maombi kabisa hivi hivi kabisa, ndio huyu. Vitu viwili tofauti. Alikushawishi hajakushawishi? Almost kila mtu ameshawishiwa. Umeshawishiwa vibaya au vizuri, ila umeshawishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako nguvu ya ushawishi.
Nguvu ya ushawishi.
Kwa hiyo leo hii uko hapo ulipo kwa sababu kuna nguvu ya ushawishi imekuingiza na namna ya kutoka umeshindwa. Mtume Paulo anasema hakukuwa kwenye maneno ya kushawishi akili za watu. Ehe, anamalizia kusema akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Kumbe kila nyuma ya ushawishi kuna roho. Ni roho gani hiyo sasa? Aidha ya mwanadamu, ya shetani au ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaendelea kusema ule mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu. Mungu wangu, Mungu yu mwema. Imani yangu jamani imejengwa wapi? Lazima uanze kutafuta. Kumbe ndiyo maana maisha yangu yako kama jinsi yalivyo. Kumbe imani yangu imejengwa juu ya wanadamu. Jamani, mimi napambana jamani siku zote na imani, imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa. Ipi? Ipi? Imani ipi? Ipi? Ya kushawishiwa na nani? Roho ya shetani, roho ya Mungu? Kumbe umejenga juu ya mwamba. Na ndio maana maandiko yasema kanisa limejengwa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe imani yako imejengwa juu ya nani? Naomba sana. Niishie hapo kwa leo. Nafunga ukurasa au tutaendelea ukurasa au kwa nyakati zinazofuata. Naomba usimame.
Naomba kila mmoja usimame. Tuna mengi ya kumwambia Mungu kwa sababu tulikotoka ni mbali na hatujui mpaka sasa hivi tuko salama au hatuko salama. Na wakati mwingine tumemlaumu Mungu vya bure tu kwamba Mungu, mbona hunibadilishi, mbona hunitengenezi? Kumbe imani zetu zimejengwa juu ya hekima za wanadamu. Ni wakati mwingine ambao nataka kumwambia Mungu nini? Mwambie Mungu, nitengeneze, nisaidie, kwa sababu sikuwa najua haya yote. Lakini ili mradi tu neno hili limenijia leo, najua una makusudi na kuna mahala pa kunipeleka. Kwa hiyo mwambie Mungu kwamba nahitaji. Inawezekana imani yako haikujengwa kwenye imani za wanadamu au hekima za wanadamu, ni sawa, lakini inawezekana kuna mahala hutoboi, huendi kwa sababu umeamini yale ya wanadamu. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini pia imani huja kusikia. Naam, kusikia neno lake. It means kwamba kuna neno la mwingine sio la Kristo. Kama kuna neno la Kristo, ina maana kuna neno ambalo si la Kristo ambalo linaweza kuleta imani na mtu akajenga katika hiyo imani. Niombe watu wawili watatu wakae kwenye hizo mic. Nataka tuimbe wimbo huu. Wakati unaimba wimbo huu, ninaomba utafakari mambo kadha wa kadha. Unajua yeye anaweza, eh? Mimi sina shaka na yeye. Nikwambie siri moja ya kufanikiwa, usijifanye wewe ni mjuaji sana. Hata yale ambayo sio sahihi wewe unaona kabisa unakaza tu pale pale, lakini hebu yaachilie, mwambie nataka kuanza upya. Ni bora uchekwe, lakini uko mahali sahihi. Ni bora uanze upya sifuri, lakini unaanza na Mungu. Hautahaswa. Funika macho yako, fungua moyo wako mbele za Bwana. Umekuwa mwema kwangu, siwezi kueleza.
Yesu, Yesu, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza, e Baba. Yesu, Yesu, Yesu,
Naye yale ambayo wataka kuzungumza naye, kwa sababu yuko mahali hapa, ameketi katika kiti chake cha enzi kusikia dua yako, ombi lako, haja ya moyo wako. Kwa mujibu alivyozungumza na wewe, hebu mwambie sasa: Ee Yesu, mfalme wa falme, tunakuita Aba, yani Baba. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa falme. Hakuna Mungu kama wewe awezee kuokoa kwa namna hii, awezee kusamehe kwa namna hii, awezee kuwafungua watu kwa namna hii. Naliadhimisha na kulitukuza jina lako e Bwana. Asante kwa maana umenipenda upeo. Asante kwa ajili ya pendo lako. Siwezi kuelezea upendo wako kwangu, siwezi kuelezea fadhili zako kwangu, siwezi kuelezea namna ambavyo mkono wako umeonyesha hata pale ambapo nimekuwa kipofu. Siwezi kuelezea namna ambavyo Mungu umeniokoa na watu wakorofi, umeniokoa katika mitego, umeniokoa katika uharibifu. Siwezi elezea e Bwana. Ninaomba Bwana saa hii na mchana huu, nyosha mkono wako tena e Bwana, nyosha mkono wako tena e Bwana. Nahitaji Bwana kuvushwa kutolewa pale nilipoingizwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nisaidie Bwana, imani yangu iliyojengwa katikati ya hekima za wanadamu, katikati ya hekima ya Mungu wa dunia hii, ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, nisaidie tena mchana wa leo, nisaidie tena siku ya leo, nisaidie tena saa hii, nisaidie tena majira haya, nisaidie tena Baba, nakuja mbele zako. Tazama watoto wako tuko mbele zako. Tazama Bwana kanisa lako tuko mbele zako. Tazama Bwana sisi tulio kundi dogo tumekuja mbele zako. Sikia maombi ya kila mmoja, mjibu kila mmoja sawa sana haja ya moyo wake, mtimizie kila mmoja haki yake na sheria yako kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ni mtakatifu, akili zako hazichunguziki, mawazo yako sio mawazo yetu, njia zako ziko juu sana kuliko njia zetu. Jehova Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa milele, tumesogea, tumekuja kwako, tumekaribia mbele zako e Bwana. Tunahitaji msaada na nguvu zako tena. Tutoe pale tuliponaswa, tufungue e Bwana, tutoe kwenye mitego, tutoe kwenye hazina yako e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Nafsi zetu zikombolewe, nafsi zetu zikaachiliwe kwa damu ya mwana-kondoo. Tumejengwa katika mwamba wa kichawi, tumejengwa katika hekima za wanadamu, tumejengwa katika hekima za Mungu wa dunia hii. Tunaomba turudi kwako e Bwana, turudi kwako e Bwana mchana wa leo. Tuhamishe e Bwana, tuhamishe e Bwana nafsi zetu, hamisha e Bwana roho zetu, akili zetu, mindset zetu. Tumeshawishiwa e Bwana kinyume na sheria yako. Tusaidie e Bwana, tumekuja kwako e Bwana, tusaidie e Bwana. Tunahitaji msaada wako e Bwana, tunahitaji nguvu zako e Bwana. Tuhamishe tena e Bwana, tujenge upya e Bwana, tutengeneze upya e Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo. Erakapashandoroboshata. Heshima ni zako na utukufu ni wako Bwana. Tazama Bwana, hatuwezi bila wewe. Tazama Bwana, tumekukimbilia wewe. Wewe ndiye nguvu zetu, ndiye msaada wetu. Tulikopita ni kwingi, tuliolishwa ni mengi, tulioambiwa ni mengi, tumeyasadiki na kuyaamini, lakini pale ambapo ulisema nasi tuliacha kukuamini wewe, kwa sababu tumewaamini wanadamu zaidi, tumeamini inafikirika zaidi, tumeamini inaonekana zaidi, tumeacha. Umesema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo. Tusamee Bwana kutokuamini kwetu, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tuhurumie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.